Kwa pamoja kuelekea kilele cha siku ya kupinga ukatili wa wanawake na watoto kutoka tarehe 25 mpaka mwezi wa 11 mpaka tarehe 10 mwezi wa 12. Jeshi la polisi katika mkoa wa Arusha, askari wa kike kwa pamoja tumeweza kufanya ushirikiano wa kujichangisha sisi wenyewe pamoja na watu mbalimbali. Tumeweza kuleta vitu mbalimbali katika gereza la Arusha kwa wanawake ambao ni mahabusu pamoja na wafungwa. Tumeleta magodoro 10, tumeleta basic needs ambazo ni mafuta, sabuni, sukari, dawa mswaki pamoja na TV na kingamuzi chake ambavyo kwao ndio yalikuwa mahitaji ambayo walileta kwetu ili tuweze kuwaletea. Sisi kama askari wa kike tunashirikiana na jamii pamoja na taasisi mbalimbali kuhakikisha tunapinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Sasa hivi tunakwenda hata kwa wanaume. Na tumeona kwamba tukija kuwaona wenzetu ambao wako magereza ambao wamefanya makosa mbalimbali aidha kwa makusudi au bahati mbaya, lakini tayari wako kwenye kifungo au wako mahabusu wakisubiri hukumu zao. Tumeona tuje tuwape huu moyo na kuwapa hamasa kwamba wakirudi uraiani wawe raia wema, wasifanye ukatili na waishi na jamii vizuri.
Napenda ni washukuru kwa hichi ambacho mmekileta katika siku hii muhimu ya ukatili wa jinsia ambayo ni magodoro na vitu vingine mbalimbali. Na ungeweza kuchagua sehemu nyingine ya kuadhimisha siku hii, lakini mkaona kwa kweli ni muhimu kuja gerezani kwa maana ya kuwaona watu mule na kuwapatia hii zawadi. Jamii inachukulia eneo huku kwamba mtu akija huku basi yeye ndio ameshaikosea jamii, hawezi kurekebishika. Kazi ya askari magereza sisi ni jukumu letu kubwa ni urekebishaji. Kwa hiyo mtu akija huku atajirekebisha vizuri, na akitoka huko kwenye jamii atakuwa ni mtu mwema kabisa. Kwa hiyo jamii yoyote, mtu yoyote anayejisikia kuleta kitu basi alete, kwa sababu humu kuna ambao hawana ndugu kabisa.
Kweli nipende kutoa shukrani za dhati kabisa kwa wenzetu afande na wapiganaji wenzetu kwa hichi mlichokifanya. Kweli inatia moyo na pia inafanya wale jisikie kwamba kumbe jamii bado inawakumbuka na haijawatupa.
Natoa wito kwa askari wenzangu, tuendelee na tuongeze juhudi za kupinga ukatili wa kijinsia na tusiishie hapa tu. Ikiwa leo tumekuja na kidogo wamepokea, kesho pia tutaenda sehemu nyingine, tutawapa kidogo pia tulichokuwa nacho.